Ni muhimu watu wajue ukweli. Lile linalowezekana waambiwe linawezekana, lile lisilowezekana waambie haliwezekani. Daylight. Unajua pia ukimaliza kusema ukweli mzigo unautua, kuliko kumwambia mtu wacha tulichukue tukalichakata, alafu nalichakata miaka 9 10 haliji na solution ya nini? Mimi naamini ukiniambia haiwezekani umenitendea wema mkubwa kuliko uliyeniambia subiri, kwa sababu kama linawezekana tujue. Yako mambo ambayo mimi ukiniuliza yanawezekana, lakini sitaki kutoa majibu. Lakini yako ambayo hayawezekani lazima kujua kwamba itafika mahali tuseme kwamba sasa hii kodi unayokusanya wewe niachie, haiwezekani. Hakuna mtu atafanya hivyo. Na wala si kodi inayotoka kwenye elimu eti itatakiwa iende kwenye elimu, hapana. Kodi hii unakusanya kwa ajili ya miradi mbalimbali ya nchi. Unajenga barabara, unajenga reli, unapata matatizo ya mafuriko, unahitaji fedha. Serikali haiprinti fedha, serikali inazalisha fedha kutoka kwenye kodi, na kwa hiyo kodi unatafuta kila aina ya nyanja. Na kwa kweli sekta binafsi ninyi mnapaswa mjivunie kulipa kodi. Sasa ile kodi inaongeza gharama za ada na kadhalika, ni uchumi, si jambo la kubuni, ni uchumi huko hivyo. Kwa hiyo everyone lazima afanye hiyo kazi. Sasa bahati mbaya mimi wanapenda kusema nachokiamini, wakati mwingine naweza nikakukwaza, so niwie radhi. Lakini kwamba kuna siku service levy tutaacha kuicharge, halafu tufanyeje? Okay, iko issue ya land, nakubaliana na wewe scientifically kwamba kuna eneo jingine lihitaji kwa ajili ya nini? Matumizi ya kijamii. Sasa ndio mtakayojadili kule mtakapokutana, na naamini tutapata majibu na mimi nitapewa taarifa. Sasa kwa sababu hiyo nataka ni waase mambo machache. La kwanza, mzingatie masharti yaliyoainishwa katika barua na vyeti vya usajili wa taasisi zenu, kwani kuna baadhi yenu wanakiuka masharti hayo mliopewa na kuchangia migongano isiyo ya lazima na mamlaka husika, hususan kukiuka sheria na kanuni. Hilo ni muhimu sana, tuzingatie hayo masharti. Lakini pili, jambo ambalo linakwaza watu wengi ni vile vitendo vya kuwafukuza wanafunzi waliosajiliwa bila sababu ya msingi. Nalo linawapeni picha ambayo sio nzuri kwa watu. Wengine wanawafukuza kwa sababu ya alama zikiwa ndogo au vipi. Maana yake ni kwamba ni taasisi ambayo tunataka kujenga kwamba tuchague watoto wenye uwezo tu ndo tukae nao, halafu wazito kuelewa, maana hamna mtoto mjinga. Mimi ni mwalimu by profession, nimefundishwa kupewa mtoto wa mtu akiwa mjinga namrudisha kwao akiwa na maarifa na nafurahi, na sihitaji chochote kutokea hapo. Na furaha ya mwalimu ni kuona mtoto aliyefanikiwa. Sasa ukimwondoa mwanafunzi shuleni kwa sababu hakufikisha alama fulani, kwa kweli na wewe pia ujue hukufanya wajibu wako wa kumfanya afikishe ile alama, kwa sababu tulikuletea ili umfanye afikishe hiyo alama. Sasa unampeleka aende wapi? Kwa hiyo na lenyewe mliangalie mtakapo. Na himizeni kwa kweli kuimarisha masuala ya maadili, nidhamu na malezi bora kwa watoto wanaokuja kwenu. Nilikuwa namwambia Mringo, imefika mahali shule binafsi tunazalisha maafisa badala ya watoto watakaojitegemea kesho. Afisa, yani anaamka asubuhi, bahati mbaya nyumbani kuna yaya wa kumhudumia, anavalishwa nguo, anakaa kwenye gari, anafika darasani, darasa limefagiliwa, anafika anakaa, mwalimu anamfundisha, akifanya kosa, no don't do that. Badala ya kuzalisha watu ambao ujue kesho anatakiwa kujitegemea huyu. A child who is quite independent, yani wa kila kitu. Hadi kidondoka kalamu lazima aokotewe. Matokeo yake inakuwa bumuda tu, limekaa kaa hapo halielewi asubuhi na jioni, lakini ukimwambia kuzungumza anazungumza mpaka unashangaa. Anakuwa mtu mzima, hajui kupika, hajui kufua nguo zake, hajui, she's or he is not independent. Sasa ninyi private schools lazima mtengeneze taifa ambalo linaendana na maadili yetu, mkijua kwamba baada ya muda hao watoto watakuwa watu wazima, watakuja kushika nafasi hizi. Wawe watu ambao ana uwezo wa kujisimamia mwenyewe, akazalisha mwenyewe, na yeye kesho awe mlipa kodi badala ya kuwa mtu wa kuhudumiwa. Ili ni muhimu sana, tuzingatie mambo hayo. Kingine, nimeshatoa maelekezo, wasilisheni serikalini wakati wote mawazo na ushauri mlionao, na kama alivyosema hapa, sisi tutakuwa tayari, na nimeshasema tukutane ili tujadili kwa pamoja. Lakini mwajiri walimu wenye sifa, wenye nidhamu na maadili mema. Kuna mwalimu mmoja nilimkuta mahali fulani, sitaki kutoa mfano, amelewa. Anasema mimi sio mwalimu, mimi ni teacher.
Sasa mwajiri watu ambao wana maadili, mtu ambaye mzazi akimuona aridhike, I'm subjecting my child to a person ambaye atampa maarifa badala ya kumgeuza kuwa msela mwenzake, si ndio jamani? Ni muhimu sana. Mwalimu ambaye ni msela atazalisha wasela wengine, baadaye mtakuwa na taifa lenye wasela na hamtakuwa na taifa la maana, badala yake mtakuwa na taifa ambalo haliwezi kuwa na maadili mema. Mwisho kabisa, napenda kuwapongeza tena kamati ya maandalizi kwa tukio hili. Hongereni sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Nataka niwaahidi serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuwapeni ushirikiano wa kila aina mnaohitaji, lakini kwa ajili ya kutekeleza wajibu wenu. Tutajitahidi kuondoa changamoto. Waziri wa Elimu ameeleza vizuri sana, nadhani kwa sababu ya constraint ya muda angeeleza vizuri zaidi. Lakini na mimi nataka niwahakikishieni kwamba tunayo maelekezo maalum ya Mheshimiwa Rais mwenyewe kwamba ni lazima tuikuze sekta binafsi. Na mimi kama ninayesimamia uratibu wa shughuli za serikali hapa nchini, nitahakikisha jambo lenu linakuwa jambo letu, mwisho wa siku wote tufanikiwe. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Sasa mkutano huu wa tano nimeufungua rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.